Yesu asifiwe. Naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niliyoko mbele yako hapa ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Yusufu Daudi Chironi. Nimeokoka na nampenda Yesu. Ninaamini hata wewe ndugu mtazamaji unayetazama mafundisho haya umeokoka na unampenda Yesu na unaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siku ya leo inahitaji tuzungumzie somo moja litakalozungumzia habari zinazohusiana na maumivu. Lakini kabla hatujazungumzia habari hizi, nipende pia kukushukuru wewe ambaye unafuatilia mafundisho yangu kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kwa kupitia mitandao pia ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube. Nikushukuru sana unayeendelea kufuatilia na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini atakubariki, atakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana haya mafundisho ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu na ni Mungu ndiye amekusudia hili jambo liweze kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku ya leo ninahitaji tujifunze somo linalosema maumivu ya moyo huleta majibu yasiyo sahihi. Maumivu ya moyo yanapomkuta mtu huwa yanaleta majibu ambayo sio sahihi kabisa. Kuna wakati watu wamefanya maamuzi mengi sana ambayo sio mazuri kwa sababu ya kuumizwa kwao. Kuna wakati umeamua kufanya vitu ambavyo hukutegemea, ikafika wakati mpaka ukaanza kufikiria ni kwa namna gani ulifanya vile vitu, ukajiuliza, hivi ni mimi kweli ndo nilifanya vile vitu? Lakini kumbe ni maumivu ya moyo ndio yalisababisha na kupelekea ukafanya maamuzi hayo. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa sana na wamefanya mambo ambayo mpaka wenyewe wakiyatazama hayawapendezi machoni pao, lakini sio kwamba walikusudia, ni kwa sababu ya maumivu ya moyo. Walipoumizwa ndani ya moyo, wakajikuta wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi kabisa. Kuna jambo linaweza likakukuta, lile jambo katika habari ya mapokeo ukalipokea kwa namna moja ama nyingine, likakuathiri kisaikolojia, kwa ukajikuta limekuathiri sehemu kubwa na umeumia sehemu kubwa. Kwa unajikuta katika kuamua kwako juu ya lile jambo unaamua kulingana na maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako, kwa sababu moyo wako umejeruhiwa, moyo wako umejeruhika na zile taarifa ulizozipokea kwa yale mambo ambayo umeyasikia. Kwa unajikuta unashindwa kutumia hekima katika maamuzi kuliamua lile jambo. Unajikuta unaamua vitu ambavyo sio vizuri kwa sababu ya kuumizwa kwako. Kuna wakati mtu alipoachwa na mchumba wake, kulingana na jinsi alivyompenda mchumba wake, kwa jinsi alivyoishi naye kwa upendo wa dhati, kwa kuangalia historia yake na mpenzi wake na mchumba wake, ni wameishi kwa muda mrefu sana, tena kwa uaminifu. Inatokea hili jambo linatokea ghafla, mmojawapo anasitisha safari ile. Basi kwa kuumizwa kwake na mwenzi wake, anajikuta anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Akitazama ni kwa namna gani ametumia gharama nyingi kwa ajili ya mchumba wake, ni kwa namna gani amejinyima vitu vingi kwa ajili ya kumsaidia mwenzi wake, ni kwa namna gani ameacha kufanya maendeleo katika familia kwa ajili ya kumsaidia mwenzi wake. Inafika wakati mwenzi wake anastopisha lile jambo, anasema tu, inatokea anasema sijisikii kuendelea na hili jambo. Kwa unakuta anapokea kwa namna moja ama nyingine mapokeo ambayo yatakomfanya anaumia sehemu kubwa sana, lile jambo linamuumiza sehemu kubwa. Kwa kulingana na kujeruhiwa kwake na maumivu yale, kulingana na kuumizwa kwake, unajikuta anaamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kuna watu walipoumizwa wakaenda kujinyonga. Kuna watu walipoumizwa wakaacha kabisa habari ya uaminifu, wakakaa kabisa, wakakataa katika habari ya uchumba, hawataki na hawaamini juu ya habari za uchumba. Kuna wakati mtu amefanya uaminifu kwa mwenzi wake. Hizi habari za mahusiano zimewatesa watu wengi sana na zimefanya vijana wengi na mabinti wengi kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Ni wengi wamejinyonga kulingana na maumivu ya moyo, walipojeruhiwa mioyo yao, walipoumizwa mioyo yao na wenzi wao, wakajikuta wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi kabisa. Kwa maumivu ya moyo yanaweza yakaleta majibu ambayo sio sahihi kabisa katika kuamua kwako. Kwa ndo maana leo imempendeza Mungu kukuletea habari hizi ili kwamba tujifunze na ufahamu kwa kila tendo, kwa kila jambo unalotaka kuliamua ama kulitolea majibu, Ni lazima uhakikishe ya kwamba unapotaka kuliamua lile jambo uko vizuri, hauna hasira, hauna maumivu ndani ya moyo wako, ndipo utakapoweza kuliamua lile jambo vizuri. Lakini utapokuwa na maumivu